Mambo vipi? Natumai unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Of course mambo ni mengi, lakini lililonisogeza hapa ni habari kuhusiana na Esma Platnumz pamoja na mume wake Msizwa. Sasa hivi ni ex husband, kwa maana ya kwamba ni official kabisa ama ni rasmi kabisa, bila kuyumba kwamba hawa watu sasa hivi nimebaki story tu, hakuna ndoa tena. Sasa niko hapa kukujuza vile ambavyo watu wamezungumzia kwa habari ya ndoa ya hawa watu, kwamba ni ndoa gani imechukua miezi 4 tu, kwa sababu ni mwezi wa 6 mpaka sasa hivi wa 11, mwanzoni ndio hizi skendo zilianza anza. Ina maana Esma kweli wa kuolewa ndani ya miezi 4 na kuachika ama kuachana na Msizwa. Lakini wengine wanasema kwamba ni kiki tu ambayo alikuwa anaitafuta Msizwa na sasa hivi ameipata, ameshapata umaarufu, ameondoka. Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba huenda Msizwa ameilipa familia ya Diamond Platnumz kwamba aweze kufanya haya mambo yote. Yaani amelipa ile familia ili itengeneze kiki inayodumu, kwa sababu unapo date na Esma Platnumz au unapomuoa Esma, ina maana hata kama mkaja mkaachana, hiyo ni story, kwa sababu utabaki kuzungumzwa kama ex, kama ex husband, kama wanavyozungumziwa kina Petit, lakini pia hata yule baba yake Tahia. Sasa niko hapa kukujuza kitu ambacho kimethibitisha kwamba hawa watu hawako pamoja sasa hivi na wameachana kabisa, na hatimaye Msizwa kurudi kwenye familia yake rasmi, ambapo kwa mke wake yule wa kwanza, kwa sababu alipomwoa Esma tulifahamishwa kwamba Esma ni kama mke wa pili, lakini Esma kwa huyu ilikuwa ni kama ndoa yake ya nne. Kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kujua kwamba hayo mambo yamekuwaje na watu wamezungumziaje. Na unajua kuna wengine wamemnanga sana Esma kwamba inakuwaje kweli mtu kwamba ni pesa tu ndio inakufanya mtu ujidhalilishe kiasi hiko, kwamba unaolewa na mtu kisa pesa tu afu baadaye mnakuja mnaachana, hata kama ni usanii, hata kama ni nini. Jamani, kuna michezo mingine si mizuri kuicheza. Esma amepata kichambo sana kupitia hili swala ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda ni kiki ama huenda wamelipwa hii familia Msizwa amelipa hela nyingi tu, kwa hiyo mkataba wao umeisha. Sasa hivi Msizwa ameamua kuendelea na maisha yake, na ndio maana unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwepo kipindi kile kutoka kwa Msizwa kwenda kwenye hii familia sasa hivi havionekani. Ni kwamba kila mmoja anaendelea na maisha yake, kila mmoja amechukua 50 zake. Sasa ukitaka kujua undani wa hii habari kwamba sasa hivi Msizwa yuko wapi na je amezungumzia nini kuhusiana na mke wake pamoja na mtoto wake wa huko South Africa, na vile vile kuhusiana na Esma ni lipi linaloendelea, basi kana mimi mwanzo mwisho liweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na usisahau kulike na kushare pia. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Story ya Esma pamoja na Msizwa najua si ngeni masikioni mwako wala sio kwenye macho yako. Umepata kuona mengi, umepata kusikia mengi, lakini pia ni mengi sana amezungumzwa. Na juzi kati tu hapa Esma alisema anaumwa na tukaona reaction ya Msizwa kwamba akawa anasema binadamu sio watu wazuri. Watu wakawa wanasema Esma ina maana ametoa mimba ya Msizwa ama ni vipi? Ndio story ambazo zilikuwa zinaelezeka. Lakini Esma kuna siku akaja akawasifia wale wa mabebi baba wake, yani wale watu ambao alizaa nao, Petimani ambaye ni baba yake Taraji, lakini pia na baba yake Natahia yule Mr John kama sikosei, sijui baba yake Tahia anaitwa nani, kama John kama sikosei, kwa hivyo kwamba wao ndo wamekuwa wakimsaidia katika kuumwa kwake mpaka kupona. Watu wakajiuliza, wewe si umeolewa wewe, Msizwa si yupo, inakuwaje asikuhudumie? Ni kitu gani kinachoendelea? Sasa kumbe haya mambo yote yalikuwa yanaendelea kutokana na kwamba hakuna ule ukaribu wala hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Msizwa. Sasa Msizwa bana, hata ukiingia kwenye Instagram page yake amepata kufuta picha zote ambazo zilikuwa zinaonyesha za harusi yao. Picha zote ambazo alikuwepo Esma amezifuta. Picha zote za harusi yao alizokuwa na Uncle Shamte, familia ya Diamond, zote zimefutwa. Ukienda sasa hivi kuna muonekano wa picha 6 tu, nyingine za hiyo nanilia kuhusiana na matangazo kuhusu lonji yake, lakini pia na vitu vingine tu kuhusiana na brand yake. Lakini picha 2 ni kuhusiana na mke wake huyo Mama Melo. Sisi tunamjua tu kwa jina la Mama Melo, mtoto wao anaitwa Melo. Sasa hapa amemposti huyo Mama Melo siku za hivi karibuni, kama siku 2 zilizopita, akaandika my forever, akaweka kimoji cha makopa pale, then akaandika Mama Melo. Ina maana my forever, hii my forever wife sijui nini, tutadumu milele, ya maneno mengi alikuwa anapenda sana kumpamba Esma pale ambapo Alivyokuwa ndo mke. Watu wakawa wanasema mara nyingi sana kipya lazima kifanywe hivyo, lakini ipo siku tu tutakuja kuona itakalotokea. Watu walitabiria haya mambo tangu kipindi cha kwanza kabisa cha ndoa, tukasema okay, tutaona mwisho wake, na ni kweli kabisa sasa hivi ni chali, kila kitu hakipo tena kama vile ambavyo kilikuwa, na ndio maana wengi wanasema sasa hivi Mama Melo ndo kageuka kuwa forever. Kama ulikuwa unajua kwamba huyu ndo forever, kwa nini uliamua kumuongeza mke mwingine ambaye ni Esma Platnumz? Unaona? Sasa lakini picha nyingine akaposti akiwa na Mama Melo, huyo mke wake wa kwanza, pamoja na mtoto wao huyo Melo, na wako huko South Africa wanakula bata, na akasema happy family. Ina maana ndio leo umegundua kwamba ukiwa na Mama Melo ndo unakuwa happy family kuliko Esma. Hapa ni maswali mengi sana watu walijiuliza, lakini kwenye upande wa comment watu wengi wakazungumza. Wengine wakasema huyu ni tapeli, alitaka kuitapeli familia, sasa hivi wamegundua haina lolote. Lakini kuna wengine wakasema hapana, ina maana ulikuwa unatafuta umaarufu tu, sasa hivi umeupata, alafu ukananilia ukaondoka zao. Lakini kuna vyanzo vingi vya habari vinaeleza kwamba kuna jambo ambalo alikuwa analitaka Msizwa, hivyo akaona ngoja kwanza niilipe hii familia ili niweze kupata kiki ya kudumu, kwa sababu ni sawa tumeoana then sasa hivi tumeachana, najua si kwamba nitaacha kuzungumziwa. Esma atazidi kuzungumziwa nami nitazidi kuzungumziwa kama ambavyo anazidi kuzungumziwa Petit. Na ni kweli kabisa hii skendo ama kiki aliyoitengeneza Msizwa kwa Esma ni kitu ambacho kitoisha leo wala kesho. Hata Esma atakuja kupata mchumba mwingine ama boyfriend mwingine ama ndoa nyingine, tutapata kujikumbushia tu kwamba alishawahi kuwa na Msizwa. Kwa unaona kabisa kwamba watu watazidi kumtafuta Msizwa, kumuona yuko wapi, na vitu vingine vingi kuhusiana na Msizwa vitafahamika wakati hayupo naye tena. Kwa ni kiki ambayo ilitengenezwa. Lakini wengine wamemshusha hadhi Esma Platnumz kwamba inakuwaje mwanamke mzima kuchagua kulipwa pesa kisa tu ufanye haya mambo, kwa sababu sawa ni hivyo mmetumia pesa nyingi sana katika kuiandaa hiyo harusi, lakini pia kama ni kiki kwa nini asingefanya? Watu wengine wameenda mbali wakasema hapana, mnaweza mkasema ni kiki sawa, lakini kama ni kiki basi angeifanya yeye kama yeye ambaye ni Esma, wala familia yake isingeingilia, kwa sababu Diamond Platnumz tumemuona kwenye ile harusi, watu wengi, ndugu zake wengi Esma tuliwaona katika ile ndoa, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilijumuisha familia nzima, na maana kama Msizwa amelipa pesa kiasi gani. Na kama unavyofahamu familia ya Diamond sio ya mchezo mchezo. Kwanza tu unavyomuita Diamond Platnumz kwenye issue yako, jua kwamba ni pesa nyingi sana ambazo unatakiwa kumlipa. Sasa kama issue hii Msizwa je, ametoa kiasi gani cha pesa ili iweze kufanyika hii kitu? Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaelezeka kwamba kuna pesa ambazo zililipwa. Msizwa alilipa hii familia ili aweze kupata umaarufu. Na ndio maana kipindi cha mwishoni hapa tukaona Esma alizungumza mambo haya kwamba mwanaume huyu anataka umaarufu. Ni kwamba alikuwa anatafuta tu ile sababu ya kuelezea ili hata kama ikija wakiachana basi wajue kwamba Esma alizungumza sababu ni hizi, kwamba mume wake ilifikia kipindi waliachana. Hawakutaka kusema kwamba ilikuwa ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni rasmi kabisa Msizwa amerudi kwenye familia yake na anatuambia kabisa ni happy family, familia yenye furaha. Wengine wanasema wewe jamaa bana, kumbe una mke mzuri kama hivi afu ulienda kwa Esma kutaka nini sasa kwenye familia ile ambayo haishiwi skendo? Ngoja nikusogeze kwenye baadhi ya comment. Huyu mwingine akasema huyu ni tapeli, alitaka kuitapeli ile familia, sasa wamegundua hana lolote. Mwingine akasema kiboko ya dada yake Big Pepsi, mdomo kama mie. Mwingine akasema kina Yuda leo mnatapika. Mwingine akacomment akasema yani we jamaa sikuelewagi ni wa sampuli gani. Mwingine akacomment akasema ila wanaume mnafaidi. Mwingine akasema kumekucha. Mwingine akasema kupenda mseleleko. Mwingine akasema we mwanaume na nusu yumbishwi na wanawake. Mwingine akacomment akasema wanawake mkome na mjifunze pumbafu. Mwingine akauliza Esma uko wapi? Mwingine akacomment akasema baada ya kupostiwa Petit au sio? Anyway, mwingine akasema mkeo anamwanya kama uchochoro wa mtoni Kijichi. Jamani. Mwingine akasema kimenuka, kuna mtu kasharoga. Mwingine akasema ndio mkome kutangatanga tu mtaua wake zenu mbuzi nyie jamani. Huyu anasema turudishie michango yetu ya harusi. Sasa sijui na yeye alichanga, sijui ni vipi ile harusi jamani. Mimi sielewi kama hata walikuwa wanahitaji kadi, yani michango ya harusi zani. Kwa sababu harusi ilifana, ilikuwa ni bab kubwa. Sidhani kama walitembeza hata kadi za harusi. Na hizi ni kadi za mwaliko tu ndo zilitembea kwa baadhi ya mastaa. Sasa huyu anasema amemind, anataka kurudishiwa michango yake ya harusi kwa sababu haiwezekani aweze kutoa mchango alafu matokeo yake ndio hiyo ndoa miezi 4 tu alafu imekuja kimebuma. Mwingine akasema Mwingine ka comment akasema acha nione hata Marekani lakini kwao ndo maskani. Sijajua amemaanisha nini. Mwingine akasema sio unafuta picha tu utupe na taraka yetu. Kwa watu wameshaanza jamani kudai na taraka. Huyo anasema why did you marry another lady and you have the most beautiful woman in the world, she's Anyway, iko hivyo anasema kwa nini sasa kwa nini ulioa mwanamke mwingine wakati una mwanamke mzuri kabisa kama huyo? Bana. Wanasema alitaka umaarufu tu huyo, ana lolote. Kwa hiyo comment nyingi ndo hizo. Huyo anasema wallahi maisha haya hayana usawa. Umeshatafuta kiki sasa umepumzika kwenye happy family. Jamani ndivyo mambo yanavyokuwa. Lakini wengine mimi sijui kwako Esma utamfikiriaje kwamba ni kiki tu ndo kaamua kujidhalilisha kiasi hiko, lakini kwa upande mwingine unajiuliza kwamba ina maana yale maisha waliokuwa wanaishi, je, ilikuwa ni picha tu ndo tunaona wakiwa pamoja kama mke na mume, lakini walikuwa hawalali pamoja ama ni vipi? Lakini wengine wakaanza kusema kwamba hata vile kipindi kile Esma Platnumz yuko kule ikasemekana ametoa mimba. Wanasema Esma aliamua kutoa ile mimba kwa sababu walikuwa hawajui kwamba ule ujauzito ni wa nani, kama ni wa Petit ama ni wake Msizwa, kwa sababu kuna kipindi Msizwa alikuwa akisafiri kwenye mambo yake, kwenye kazi zake, ama huko South Africa kwenye familia yake hiyo nyingine. Unaambia Petit ilikuwa mguu wake haukauki kwenda pale kwa Esma, na kama unavyojua Esma na Petit bado vinaiva kwa sababu hawajawahi kuchukiana, ni kwamba bado ni kama wana yani ile co-parents, yani ni kwamba walikuwa na mahusiano lakini katika kulea mtoto, katika kumtunza mtoto. Kwa mara nyingi unaambiwa Petit alikuwa anaenda pale. Sasa Esma ule ujauzito ulivyoingia akachanganyikiwa kwamba huu ni wa nani. Na jamaa alivyogundua kwamba huyu ana ujauzito, alafu ndio hivyo katokea ameutoa bila kumshirikisha mume wake, ndio hapo jamaa akaanza kusema jamani binadamu hawana huruma. Na kuanzia hapo hatukuona chochote kinachoendelea. Msizwa hatukuona kabisa kama yupo na ukaribu hata na Uncle Shamte, kwa sababu kipindi kile alikuwa na ukaribu na Uncle Shamte, lakini ghafla ukapotea. Lakini pia hata Romy Jons alikuwa DJ wake, nasikia pale kwenye ile lounge yake. Lakini yaani ukaribu kabisa na familia ya Diamond umefutika kabisa kutokana na haya mambo. Sasa ni kuulize swali, nikuachie swali, kama ni kiki, wewe unahisi je Esma amecheza vizuri kwenye haya mambo ama ni vipi? Na je kwako umezungumziaje kwamba je ni sahihi Esma kufanya vitu kama hivi ama kwako ni vipi? Na kama ni kweli wameachana, ni kama ni kweli Esma aliolewa na huyu jamaa alafu akaachana, ndoa amedumu miezi 4 tu, alafu ukizingatia hii ni ndoa ya Esma ya 4, kwa sababu inasemekana kwamba alishawahi kuolewa na babake Taraji, na babake Tahia, akaja kaolewa sio na mwanaume gani hapo kati, alafu akaja kaolewa na Petimane ambaye ni babake Taraji, alafu tukaja kuona pia ameolewa na Msizwa. Kwa hiyo ni ndoa 4 tayari, na ndoa ya mwisho haijakaa hata sana, miezi 4 tu, mwezi wa 6 mwishoni ndo aliolewa, alafu wa 11 mwanzoni ndo hizi skendo zikaanza. Unaona, kwa hiyo ni ndoa ambayo haijakaa. Sasa kwako Esma, wewe umemweka kwenye kundi gani? Utadrop comment yako, lakini ni rasmi kabisa kwamba Esma na Msizwa hawapo tena kwenye ndoa. Watu wanadai taraka, wengine wanadai michango yao ya harusi. Jamani, mimi sijui kama utalizungumziaje, lakini ndio hivyo. Msizwa sasa hivi anakula bata na mama Melo wake pamoja na mtoto wao Melo huko South Africa, akisema kwamba happy family, anamuita mama Melo my forever. Ina maana Esma tayari hayupo tena kwenye himaya ya Msizwa. Hehe. Utadrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii habari, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.